Wa inna khaira akhalikum, na hakika bora ya wanja wenu. Wa inna khaira akhalikum, na hakika bora ya wanja wenu, al-ithmidu, ni ithmidu. Al-ithmidu ni jina la wanja. Wanja huu ndio wanja uliokuwa bora. Huu wanja unauzwa kwenye maduka ya madawa ya asili huko. Sikilizeni vizuri hapo. Wanja huu alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaweka kwenye macho yake. Ni sunna huu wanja kuwekwa kwenye, auwekwe kwenye sigisi, unawekwa kwenye kope. Jicho la kulia unaweka mara tatu na jicho la kushoto mara mbili, inakuwa mara ngapi? Tano. Ni wanja ambao alikuwa anaweka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye macho yake. Lakini kuna watu wameelewa vibaya hapo, na wakuta wanaume anachukua wanja wa wake zao la kuchonga ule anaweka naye, sio wanja huo. Lakini pia wanja huu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haweki mchana anapoenda zake msikitini kwenye darsa Ijumaa, la, bali alikuwa anaweka wanja huu wakati anapotaka kulala, wakati wa usiku. Hikma yake nini? Unazuia ung'okaji wa nini? Kope. Baadhi ya watu kope zao zina ng'oka ng'oka, na hayo ni maradhi, kwa wenyewe unasaidia hivyo. Lakini vile vile unang'arisha macho. Kama macho yako yanakuwa na hali ya uzito uzito wa kuona, unatumia wanja huu. Kwa hiyo tunarudi kwenye hadithi, wa inna khaira akhalikum, na hakika bora ya wanja wenu, al-ithmidu, ni wanja wa ithmidu. Anasema yajlu albasara, unatia nuru macho. Wanja huu unatia nuru macho. Wayumbitu sha'ra, na unaotesha nywele, kwa maana nywele za kwenye kope. Hadithi hii inapatikana kwenye kitabu kinachoitwa As-Sahihul Musnad. Sahihul Musnad ni jina la kitabu cha Sheikh Muqbil rahimahullah, As-Sahihul Musnad.